Hiyo mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo umemalizika kati ya Sudan na Taifa Stars kwa bao 1-1. Kulikuwa na kabla ya mechi kulikuwa na timu ya taifa ya watu wenye ulemavu Tembo Stars wakija kwa ishara ya upendo kwanza na amani. Basi nikapata nafasi kidogo ya kuongea na technical director wa timu hii atueleze moja mbili mafanikio kwanza kwa ujumla. Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Hassan Mageda, ni mkurugenzi wa ufundi ushirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, timu ambayo imequalify kwenda kushiriki kombe la dunia mwaka huu nchini Uturuki.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda kupambana kwa ajili ya kuitetea nchi yetu kwenye mashindano ya kombe la dunia mwaka huu.
Kwanza hongera, hongereni sana, mmeonesha mfano mkubwa. Hakuna timu ya Tanzania haijawahi kufuzu kombe la dunia. Kwa upande wenu kwanza niambie, ulikuwa ugumu kiasi, ulikuwaje?
Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kwa sababu ni nchi nyingi ambazo za Afrika na zenyewe zilitamani, kwa sababu mashindano haya kwa upande wa Afrika zimetoka timu 4 tu. Sasa utapata picha hapo, utaweza kuangalia ni nchi ngapi ambazo zipo katika bara letu la Afrika ambao Tanzania sisi tunapata nafasi 4 katika hizo nchi, tunaenda kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo sio jambo rahisi kwamba ni watu kweli walikuwa katika arrangement, watu wamejipanga, watu walikuwa na plan, watu walikuwa na vision, watu walikuwa na mission mpaka kuweza kuifikisha timu kuweza kufika hatua hiyo ya kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia.
Maandalizi kwa ujumla, kwa sababu hii sio jambo rahisi. Ukiangalia ni watu wenye ulemavu, watu waliposikia kwamba sasa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu imefuzu kombe la dunia, nyie maandalizi kwa ujumla kuanzia technical bench, technical director ilikuwaje?
Kwanza tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sera yake ya michezo imetupa kipaumbele sana kwenye timu yetu ya taifa, kwamba timu yetu ya taifa imeweza kuingia kambini mapema na tupo katika maandalizi mazuri, kwa sababu tunaamini bila kuwa na maandalizi mazuri hatuwezi kufanya chochote. Tunaamini timu zote ambazo zimequalify kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia na zenyewe zinafanya maandalizi. Tunahitaji kuwa na technical bench iliyokuwa vizuri, tunahitaji kuwa na quality players ambao wana nafasi kubwa kwenda kutuwakilisha kwenye mashindano haya. Ukikosa watu wa namna hiyo, ukikosa watu wa ufundi kwenye benchi la ufundi, ukakosa quality players, means kwamba kile ambacho unakitarget kwenda kukipata kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuanzia technical bench, tumejipanga vizuri mpaka wachezaji na tumejipanga vizuri mpaka kwenye maandalizi ya kambi. That's why mpaka dakika hii tupo vizuri na tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri. Target yetu ni kwenda kushiriki kombe la dunia, at least the first time tunaingia kwenye haya mashindano tukashika hata nafasi ya 4 nusu finali.
Sawa, support ikoje kwa Watanzania kwa ujumla pamoja na serikali?
Labda kwa kupitia tu matangazo haya na waalika wa Tanzania, kwa sababu hii ni timu ya Watanzania, sio timu ya TAF, sio timu ya nani, kwamba ni timu ambayo inaenda kuwakilisha bendera yetu. Ni timu ya kila mtu ambaye anaiguswa basi aweze kujitokeza aje kuisupport hii timu. Sisi tupo na tunasubiri support zao, lakini tunashukuru kwa serikali yetu mpaka dakika hii imetushika mkono na tunaendelea kufanya vizuri.
Neno la mwisho kwa Watanzania kwa ajili ya Tembo Warriors kwa niaba yao.
Tembo Warriors inaenda kuiheshimisha Tanzania. Tembo Warriors inaenda kuheshimisha watu wenye ulemavu. Tembo Warriors inaenda kuwapigania Watanzania. Ni timu ya Watanzania. Kwa hiyo tusiwe nyuma kwamba eti kwa sababu ni watu maalum wao wana kategori zao basi ni wao tu. No, hii ni timu ya Watanzania, tunabeba bendera ya Tanzania, tunaenda kuwakilisha nchi kama nchi, sio tuende kuwakilisha nchi kama shirikisho au kwamba mtu mmoja mmoja. So that's why nawakaribisha wadau, nawakaribisha Tanzania, hii ni timu yao waje kuisupport.